Sema mimi vinyimbo vya Kiingereza mimi sifagiliagi. Sifagiliagi vinyimbo vya Kiingereza. Sasa kama unafagilia vinyimbo vya Kiingereza itabidi tena nikatumie kamuda nijifundishe kunani kushikashika vimashairi vya kubembeleza. Lakini mimi nitafanya chochote nikubembeleze wewe uwe na furaha.
Ushanika ushanika matatu, nikupe yote tumenye karafuu, na unaiweka langu juu juu, jakisheni chumbani kumfu kwangu nyota.
Kwa nini mpaka nimekuja hapa? Yaani ujue kabisa, yani kwanza unavyoniona mimi mwenyewe ni siko sawa, siko sawa. Hakuna chochote ambacho mimi kinaenda sawa akilini mwangu kwa sababu mimi sijui yani Shadi ana mpango gani na maisha yangu. Shadi analeta wanaume nyumbani. Mimi namuona kabisa hivi, mimi niko pale kibarazani, nimekaa hivi nawaona hawa.
Tuliza hasira alafu nisikilize. Ujue kila mwanamke ana mtu ambaye anampenda. Shada ana mtu ambaye anampenda, lakini usikate tamaa.
Napenda sana Shadi, ndio maana mimi nateseka nahangaika hivi yote kwa sababu ya upendo tu.
Sikiliza rafiki yangu, Shada si unampenda mwenyewe pia naona. Usikate tamaa, yule ni wako. Yaani ipo siku atakuja kujua kwa nini unafanya yote haya. Yule kuna mtu anampenda,
Yaani mimi bwana, mimi Shadia mimi ananiumiza kiukweli. Nimemkuta sio state kule anampa mwanaume hivi hivi. Wanabembea na njui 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 njui. Yaani mimi jamaa wa Zambia hata sikuelewa. Hujamwambia umemwambia.
Kwa hiyo sasa Shogile ulivyomkuta ukafanyaje?
Sasa mimi nitafanya nini kwani mimi na nguvu? Mimi sijapenda unajua. Kwanza jamaa mwenyewe si yuko hivi. Alafu siku na si kama sio aloimba
lakini hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Atakuja kujua kwa nini unafanya yote haya.
Mimi nakuelewa Queen. Nakuelewa. Nakuelewa vizuri tu unaongea, lakini kama ungekuwa kwenye nafasi ambayo nipo, ungenielewa nini ambacho nakiongea.
Unanielewa? Naomba unisikilize. Naelewa kabisa. Wewe sio kwanza kupitia vitu kama hivyo, sawa? Hamna kitu ambacho kitaenda bure.
Lakini kama unavyosema, basi sawa, kama unavyosema hivyo hivyo tu.
Usikate tamaa.
Nitaendelea kujitahidi japo ananidharau sana. Kuna maneno yanayonitamkia mpaka najihisi kabisa mimi sio mtu ambaye nimekamilika.
Pole. Sawa, usijali, mimi ni rafiki yako. Ukitaka chochote utakuja kunifuata. Ukiwa na shida utaniambia, sawa?
Asante. Asante sana. Asante sana Queen.
Usijali.
Jaiva Kundrazman ndio yule. Nitafanyeje?
Wewe hayo yote umeyataka mwenyewe. Shadia siku zote anakuchukulia kama rafiki yake. Na wewe mambo unayoyafanya fanya hivyo, unapoenda kwa Shadia, unapojichekesha, unapojicholesha cholesha, mwenzako anajua tu huyu shoga yangu. Hayo yote umeyataka mwenyewe.
Shoga yake.
Mwenzako mdati anajua wewe ni BFF wake. Wewe ukienda pale unampikia, mara ukae ucheze, umkatikie.
BFF.
Ha!
Kwani BFF ndo nini?
Best friend forever.
Ah? Kwa hiyo mimi ninapompikia nakosea?
Sema nini Shogile? Mimi nawaza. Hivyo hivyo ukienda kwake si mnakuwa mnapika, mpakua nini mna vibe kama nini yani.
Ndio.
Sema hivi, wewe ukienda kwake usiache. Wewe endelea kumfanyia hayo hayo unaomfanyia.
Au ni mcancel niache kuongea naye? Maisha ulije?
Mimi hapo sikushauri. Nachokushauri Shogile, yani wewe hamna ku give up. Yani wewe ni bigi la njemba.
Kweli?
Nenda tu. Ha.
Au nisiende kwake? Au nizidishe sana kwenda kwake? Au nilale kwake?
Haya, sawa Shogile, wewe utakavyoona. Ila mimi ushauri wangu ndio huo. Never give up. We nenda fanya unachoweza, mwisho wa siku utamteka tu mtoto. Wewe utamkosa yule mtoto peace kali hivyo, rangi ile, rangi ya mtume ile. Ha?
Tani. Yaani hapo mimi ndo nakupendeaga hapo shoga yangu. Gonga kwanza hiyo jamani.
Hey, Shogile! Una baa.
Sina baya, mimi naondoka jamani.
Hadi nashindwa kuamini moyo umeporomoka, kutaka sikia niliona uchoyo, kiburi imekwisha, hivi kabisa umeondoka mazima.
Haya Shogile.
Ushanika ushanika matatu, nikupe yote tumenye karafuu, na unaiweka roho yangu juu juu, jakisheni chumbani kumfu kwangu nyota.
Hadi nashindwa kuamini moyo umeporomoka, kutaka sikia niliona uchoyo, kiburi imekwisha, hivi kabisa umeondoka.